Andika jina lako kwenye kiganja, ujue nani yuko kinyume chako, ujue nani anasababisha matatizo ulionayo, ama una matatizo ya kifamilia, ya kifedha, unataka nani akusaidie, nani umuone akusaidie. Unaugua magonjwa yasiyotibika, hayasikii dawa, andika jina lako kwenye kiganja, ujue umuone daktari gani ama utumie dawa gani. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, yani universe. Naamini Mungu yupo, anakaa ndani yangu, anakaa ndani yako. Amini katika dini yako yoyote, uwe Muislamu, amini katika dini yako, uwe Mkristo, amini katika dini yako, uwe mpagani, uwe Mhindi, kikubwa ni usivunje sheria ya nguvu za asili, yani pamoja na sheria ya nguvu za ulimwengu. Amini tu kwamba mwili wako una kila kitu cha kukupa majibu. Siku zote wanafundisha kila kitu kiko ndani yako. Wakati mwingine napigiwa simu naulizwa, unapiga ramli? Ramli iko ndani yako. Sasa leo nitakuelekeza jinsi ya kufanya uweze kupata majibu yako mwenyewe. Unakuwa na maswali ambayo hayana majibu. Nitakuelekeza jinsi ya kufanya upate majibu kwa kutumia mwili wako. Mtazamaji, viganja hivi vina nguvu kubwa sana. Kwa wale ambao ni wasomaji wa nyota, wana uwezo wa kuangalia viganja vyako na wakajua wewe uko vipi, una tatizo gani, una hiki, una hiki. Hasa leo nitafundisha kidogo tu jinsi ya kutumia kiganja chako kujua tatizo lako. Nani yuko na wewe? Unahitaji msaada, nani akusaidie? Una sadaka, wakati mwingine hata sadaka usitoe ovyo. Unaweza ukatoa ovyo ukampa mtu ambaye tayari alishalaaniwa, ile sadaka ile laana pia ikakufuata na wewe. Kwa hata kama unataka kutoa sadaka au msaada, uliza mwili wako uone katika ndoto. Ndoto ndio kitu pekee ambacho kinaweza kukusaidia kukupa majibu ya sahihi. Sasa utatumia kiganja chako kuuliza swali lolote, kujitabiria, kufanya chochote. Kwa mfano, unadhani unaona hivi ni viganja vyangu vitano, ina vidole vitano. Sasa kuna hili dole gumba hapa lina mstari huu, kila mtu anao. Kuna mstari huwa kuna kama M katikati. Nadhani naona. Sasa tutatumia mstari tu unaotenganisha kidole gumba hapa. Nimeandika jina langu Lois Deo Amos. Tarehe ya kuzaliwa. Andika tarehe yako ya kuzaliwa. Yaani sasa unataka kuuliza swali ambalo huna majibu nalo. Andika jina lako, majina matatu na tarehe uliyozaliwa. Mimi nimeandika hata tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1980. Kwa na wewe andika majina yako matatu na mwaka uliozaliwa pembeni ya dole gumba lako. Usizidishe, usizidi kwenye mstari huu, usizidishe hapo. Naona dole gumba lina nguvu sana ya kuweza kufanya chochote. Halafu usiku ukitaka kulala, sasa unatakiwa uulize swali moja tu. Labda kwa mfano, unataka kufanya biashara fulani, utamuuliza Mungu wa universe ambaye ndio muumbaji, muumba mbingu na nchi. Mwenyezi Mungu, usiku unapotaka kulala, nataka kufanya biashara hii, nitafanikiwa? Nataka kwenda ama nataka kwenda nchi fulani, nitafanikiwa? Nataka kumuoa huyu mwanamke ama kuolewa na huyu mwanaume, nitafanikiwa? Lakini haya maswali usiandike kwenye kiganja. Wewe andika jina lako na tarehe uliyozaliwa. Halafu mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, pulizia pumzi kidogo ya uhai, sali kama dakika 10, halafu lala. Usinywe pombe kabisa. Ukishalala, Mungu wa universe atakupa jibu. Ikitokea siku ya kwanza hujapewa jibu, rudia tena siku ya pili. Na ili Mungu akujibu haraka, hakikisha mwili wako unakuwa msafi. Unakuwaje msafi? Ogea chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe. Chukua kama punje 7 mpaka 10, koroga kwenye maji ya kuoga, ogea. Ama huwezi kuoga, labda kuna mikoa mingine ina baridi, nawia uso wako na viganja vyako nawe kwa kutumia maji yenye chumvi ya mawe. Lakini itapendeza zaidi kama utaogea mwili mzima kuanzia kichwani mpaka miguuni, mwili uwe msafi. Utaota lazima, utapewa jibu katika ndoto na Mungu wa ulimwengu. Utapewa lazima. Kwa hiyo pengine unaumwa ugonjwa, umeshatibiwa imeshindikana, muombe Mungu. Mwambie Mungu, naomba unionyeshe katika ndoto, nimuone daktari gani anitibu ama nitumie dawa gani. Andika jina lako, Halafu na tarehe yako ya kuzaliwa, majina yako matatu na tarehe ya kuzaliwa. Mungu wa universe atakujibu katika ndoto. Kwa hiyo hii ni kama maswali sasa mlikuwa mnaniuliza, oh, unapiga ramli? Ah, mimi sipigi ramli. Mimi nakufundisha wote we mwenyewe. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili. Kwa hiyo kila siku ukitokea ukaweka siku ya kwanza ukaota, rudia tena swali jingine siku ya pili. Usiandike maswali zaidi ya moja kwa mara moja. Siku ya tatu usizidishe siku 7. Baada ya siku 7 maswali yametosha. Ukizidisha siku 7 universe haitakujibu. Kwa hiyo usizidishe siku 7. Kwa hiyo kama una maswali 7, kila siku uliza swali moja. Na ikitokea ukajibiwa katika ndoto, kesho yake futa kabisa kwa maji na dodoki yaishe. Alafu jioni andika tena upya. Uliza tena swali jingine. Hivyo hivyo kila siku Mungu atakuwa anakujibu katika ndoto au katika maono. Basi hiyo ndio jinsi ya kujua maswali yako magumu unayotaka. Mimi sipigi ramli na sitabirii mtu. Mimi huwa nafundisha uote mwenyewe. Mungu akuonyeshe mwenyewe katika maono. Nafundisha vitu ambavyo nimevifanya kwa zaidi ya miaka 15. Kwa mimi ni mtu ambaye ni mzoefu sana na hivi vitu. Lakini pia mpendwa mtazamaji, ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Magonjwa sugu na kutibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, na kutibu uvimbe wa kizazi fibroids, ugumba, mchango kwa muda wa mwezi mmoja. Ninakutibu uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee, ugonjwa wa kuziba mkojo. Tunazo dawa za kushusha presha na sukari, unatumia kwa mwezi mmoja. Kama una mgonjwa wa paralyze ama unamjua mgonjwa wa paralyze, mjulishe, mtumie video hii, anione, anipigie simu. Na kwa wewe uliyeko mikoani, ninatuma kwa mabasi ndani ya masaa 24 utapokea mzigo wako. Ulioko nje ya Tanzania tunatuma kwa njia ya DHL ama kwa njia ya posta. Na tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa karibu na jicho kuelekea jicho jeusi. Hivi vinyama huwa vinauma na vinasababisha macho yasione vizuri, unakuwa yanakuwa hayana amani, unakuwa unasikia kama mchanga mchanga. Tunazo pia dawa kwa ajili ya meno, magonjwa ya njia za hewa, pumu, athma, kikohozi sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti na maungio. Kwa wewe ambaye labda unashindwa kuchuchumaa, unashindwa kusimama, tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti na maungio. Tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa za kusafisha figo na ini hatua ya kwanza na ya pili. Na lakini pia kwa wale ambao wana wapenzi wasumbufu, mpenzi wako msumbufu, muelewi, anakusumbua sumbua, tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara, mvuto mkubwa ni dawa ya kuchoma, unanuia. Matokeo ni ndani ya masaa 12 tu utaanza kuona wateja wanaanza kukujia. Na ukitaka vitu vifanyike haraka, jifunze kuoga kwa kutumia chumvi ya mawe angalau mara moja kwa wiki. Na katika chaneli yetu hii pia huwa tunasoma dua za novena kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9. Vitabu vya novena kama hivi vinapatikana bookshop zote za Tanzania. Bookshop zote za Tanzania utakipata. Vipo vya aina nyingi, kama hiki na dua zaidi ya 400. Unaona? Na dua ya novena ni dua yenye nguvu sana, mpenda mtazamaji. Unaweza ukamfuata mtu yoyote akakufundisha, ukawafuata watawa wakakufundisha. Ni dua zenye nguvu sana kwa tatizo lolote la kiroho ambalo limekushinda, makesi, mavitu makubwa makubwa, yani majaribu yale makubwa yamekushinda kwa akili ya kawaida, tumia dua. Soma dua kwa muda wa siku 9 mpaka 40. Mwenyezi Mungu atakujibu maombi yako. Unaweza ukanifuata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Kwa heri.